Karibishe Love Life Academy. Leo tunataka tujifunze juu ya topic hii. Je, upo kwenye mahusiano ya uchumba lakini mahusiano hayaeleweki? Je, upo na mchumba ambaye leo kasema hayupo tena mpango wa kukuweka kwenye ndoa? Je, upo kwenye uchumba ambao haueleweki na haujui mwisho wa hayo mahusiano ni nini? Je, upo kwenye mahusiano ambayo yeye uliyempenda leo hana muda na wewe? Kwa namna yoyote yawezekana upo kwenye hali hiyo na sasa unatafakari ufanyeje. Maisha yamekusonga kwa hofu, wasiwasi, mashaka, na wenda sasa moyo wako unauma na unapanga kumpigania, kumhangaikia huyo mtu, lakini kila mbinu unayojaribu inagonga mwamba. Inawezekana hayo ni mambo ambayo unapitia kwa sasa na umeshakata tamaa, unahisi mimi nitafanyaje? Je, nitapata ndoa kweli? Ni nini kitakachotokea kwenye maisha yangu? Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako na nataka nikufundishe jambo hili. Kama wewe ni mmoja wa mhanga wa jambo kama hilo, cha kwanza jiulize, je, kama ni mtu sahihi na anataka kuniweka kwenye ndoa, kwa nini leo haeleweki? Lakini je, kuna ndoa ya watu ambao hawaelewani au hawakubaliani? Na je, ndoa kama ni agano la milele, kama huyu mtu leo amebadilika na ni mwanzo kabisa, je, tukija kwa wote itakuwaje? Lakini pia jiulize, je, naweza kubadilisha moyo wa mwanadamu utoke hali ya kunikataa mpaka anikubali? Lakini jiulize, kwa nini amenikataa? Ni nini mistake ni ipi? Je, ni mtu ambaye ameshapata anachokihitaji kwa hiyo ameondoka? Je, ni mtu ambaye hakunipenda kwa hiyo alinitamani tu, leo amepata anachokihitaji ameondoka? Je, mimi nimefanya mistake? Ina maana nimeruka mpaka kama maji, nimefanya kitu cha kwenye ndoa, kwenye uchumba, nimezini naye au nimemzalia mtoto au nimehonga, nimejitoa kupita kawaida? Au je, ni nini ambacho nimekifanya kimepoteza mvuto au hayakuwa mahusiano sahihi? Si kila anayekuja kwenye maisha yako kwamba Mungu amemleta na mtafika popote. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kutambua mapema ishara na kujua kabisa mapema kwamba huyu mtu ananipenda au si hanipendi. Wengi leo wadada wanateseka ni kwa sababu hawawezi wakapima upendo wa mtu wa kweli, kwa sababu wanakuwa wameshatoa kile wanachotaka wale watu kwenye uchumba. Kwa sababu uchumba hauwezi ukautofautisha na ndoa kama unahusisha tendo la ndoa. Na uchumba ukishahusisha na tendo la ndoa, ina maana kitakachotokea ni nini? Mtakuwa ni kama mmeshaoana lakini mnazini. Kwa hiyo ukiwa umempa mtu kila anachokihitaji, na mwanaume 90% anakutongoza kwa sababu amekutamani na anahitaji kitu kutoka kwako. Kwa wewe mwanamke ukijilengesha, ukajiweka rahisi, ukawa tayari kujitoa kwake, jua kwa vyovyote vile kwanza utapoteza baraka ya Mungu, lakini pia hatakuwa na sababu ya kukuweka kwenye ndoa kwa sababu atakuwa amesha kuzoea. Lakini mwisho wa mwisho yale mahaba yanakuwa yameshaisha kwenye uchumba. Kwa hiyo mimi nitapeleka wapi kitu ambacho nimeshakichoka? Chukulia mfano ni wewe, hivi una nguo na imeshachoka, utaenda nayo wapi? Hayo yote yanaweza kutokea si kwa sababu yangetokea. Watu tunapoacha kumheshimu Mungu katika maisha yetu, katika safari ya kupata ndoa, lazima tujue vita itatokea. Kama una tamaa ya zinaa, basi chukua uoe mapema, au kama una tamaa ya zinaa, basi mzuie asikuzini ili iwe rahisi apambane akuweke kwenye ndoa. Ili kama si sahihi na hataki kukuweka kwenye ndoa, ni bora aondoke ili aje atakayetaka kukuweka kwenye ndoa, kwa sababu hata kama ujitoe kwake, hicho sio kigezo cha kukuweka kwenye ndoa. Kwa hiyo kutoa mwili wako kwa mwanaume si kigezo cha yule mwanaume kukuoa hata siku moja. Mwanaume anayetaka kukuoa tena, ukimzuia asifanye zinaa na wewe, ndo atapambana ili akuweke kwenye ndoa ili aweze kufaidi kila anachokihitaji. Lakini ukimpa kila anachokihitaji mapema, usifikiri atafikiri kukuoa. Ndio maana mwanzo alipokuja kwenye maisha yako alikuwa anavutiwa na wewe, anapiga simu sana na kubembeleza sana. Huenda mlipoonana mara ya kwanza, ya pili, wiki, mwezi, alikuwa anakutafuta sana kabla ya kukuzini. Lakini baada ya kukuzini, leo unashangaa upendo umepungua. Sasa utajiuliza ni nini maana yake. Sisi wanaume tuko hivyo, tunapopata kitu kipya tutakipambania ili tuweze kupata kile tunachokihitaji. Tukishapata tunachokihitaji, hakuna haja ya kuwekeza. Utawekeza kwenye kitu ambacho hakivutii tena. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wadada wengi leo mateso wanayoyapata ya kukosa ndoa kwenye uchumba, mateso wanayoyapata ya kuachwa, kutelekezwa, kuzalishwa na kutelekezwa, au kutumiwa na kutelekezwa, ni wao wanataka wenyewe, kwa sababu ni wepesi kutoa mwanaume anachotaka kuliko wao kutaka au kupata wanachokihitaji. Kwa na wewe ukiwa unashindana katika kuzini na mwanaume, mwanaume yeye ni mtu anaongozwa na tamaa ya mwili. Kwa hiyo yeye anaweza kukuzini na mwisho wa mwisho akuache. Lakini wewe ukiwa unazini, unategemea ndoa, unajichanganya. Haya ni mafundisho ambayo ni kama unaona ni kama yanagusa sehemu sensitive na sehemu moja tu, lakini mimi haya nimefanyia utafiti na ndo uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanaume anayekuonea huruma na hakuna mwanamke anayekuonea huruma. Usipopata au usipotafuta au usipokuwa na kitu ambacho kiko tayari, kila wakati ukawa na kitu ambacho hakijawa tayari, lazima maumivu yataendelea mpaka mwisho wa maisha yako. Na asilimia kubwa utakuwa unapoteza muda, watu sahihi watakuwa wanaondoka kwa sababu utakuwa umeshikiliwa na mtu ambaye si sahihi. Kumbuka, ukiwa umeingia kwenye nyumba ambayo si sahihi, usitegemee kupata kile kitu sahihi kwenye maisha yako. Mfano, wewe unaenda labda kwenye ofisi fulani, lakini umejichanganya, umeenda kwenye ofisi ambayo haina kile unachokihitaji, halafu ukakaa unasubiri huduma na huduma haitolewi. Unaweza kupoteza muda na muda uishe, na baadaye badala ungetoka ili uulizie ofisi sahihi. Kwa kuwa na mchumba ambaye si sahihi ni kama kuingia kwenye ofisi isiyo sahihi na ukawa mvumilivu ukihisi huduma itatolewa, na mwisho wa mwisho huduma ile unayoitaka haitotolewa. Kwa utakuta unapoteza huo muda, unapoteza hiyo siku, unapoteza hiyo fedha kama ulitumia nauli, na siku nyingine unakuja mpaka unaanza kupambana kutafuta ile sehemu sahihi. Kwa hiyo usikubali kuwa ni mhanga wa hilo. Zingatia haya ninayokufundisha, na Mungu akupe akili katika mambo yote ili uweze kushinda. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.